Mbosso Khan hatimaye ameweza kupatiwa jina la mnyama aliyowaomba mashabiki zake waweze kumpatia jina la mnyama. Mbosso Khan kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliweza kuposti moja kati ya show yake na kuwaomba mashabiki zake katika upande wa caption wampe jina la mnyama ajibandike. Aliweza kuandika ya kwamba kwenye majina ya wanyama mliowapa wasanii limebaki lipi nijibandike na mimi. Sasa kwenye upande wa comment kila mmoja aliweza kucomment kwa the way ambavyo anamfahamu Mbosso Khan na jina gani la mnyama ambalo Mbosso Khan anafanana nalo. Miongoni mwa mtu alikuja kucomment alikuwa ni dansa wake Bonge la Dada, alikuja kucomment na kumwambia ya kwamba jiite digidigi usiyekamatika. Na miongoni mwa comment ya majina ya mnyama ilikuwa ni chukua faru afu ongeza na kani. Sasa moja kati ya comment ambayo ilipata likes nyingi kwa majina ya wanyama ilikuwa ni hili Faru Kani. Sasa watu wengi wakawa wamependekeza Mbosso ajiite Faru Kani. Sasa na wewe una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini, ni jina gani la mnyama ambalo unahisi Mbosso litamfaa kwa the way ambavyo anafanya vizuri sasa hivi na EP yake na ngoma yake ya Power inafanya vizuri sana East Africa na nje ya East Africa kwa ujumla. Ni ngoma moja noma sana na EP yake inasumbua sana katika all digital platforms. Mbosso amekuwa ni msanii ambaye anapendwa kwa sasa hivi tangu atoke WCB. Mbosso amekuwa ni msanii mmoja ambaye anapendwa sana na Watanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana Mbosso wa Kenya, licha ya mambo yote ambayo Wakenya wanaifanya hapa nchini Tanzania, lakini kwa Mbosso kiukweli wanamuappreciate sana. Miongoni mwa kitu ambacho alionyesha love kubwa kwa Mbosso katika show ya finali ya Chani ambapo Kafu alimpendekeza Zuchu kuwa ndo msanii headline katika hiyo show, lakini Wakenya walitamani sana katika hiyo show Mbosso na yeye angehusika. Sasa Mbosso amekuwa ni msanii pendwa kwa sasa hivi. Ukizungumzia msanii pendwa hapa East Africa huwezi acha kumtaja Mbosso. Sasa ni jina gani la mnyama unaamini kwamba Mbosso akipewa litamfaa kwa the way ambavyo anapendwa na kwa jinsi ambavyo anafanya mziki wake? Drop comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe mwanafamilia na upate zile update zote ambazo zinajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajili katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Rameli, au na mimi mnanipa jina la mnyama gani eh? Drop comment yako hapo chini. Thank you, tukutane katika another story.
Thank you for watching MediaForumz. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.